Usifikirie vile tu umesema, si kuna watu wako hapo hawajapenda, lakini kuna uwezekano huyo mhubiri mlimjua ni mkali, si hivi hivi. Kuna uwezekano anawatishia pia, anawaambia tumeamua, kuna kurudi nyuma. Hamkufuatia semina zake za mwisho. Semina zake za mwisho hakuwa na mchezo. Wewe unasikia mtu alikuwa anasema kama unahubiri injili na hujashikwa haujahubiri bado. Inafanya watu waanza kupaza sauti ya kuhubiri, hakuna elimu. Yaani unataja tu kwa sababu kwa sababu umetishiwa. Wewe unataka hao watu wako in captivity, wako mateka. Kuna watu huwezi penya. Sasa chukulia Samueli hajui chochote, hajui kabisa. Anaendea kwa Eli, Eli ajue, oh. Sasa inamaanisha Mungu atakuwa anakutumia kuniliko, utajua hujui wewe. Angemkandamiza, angemwekea rivet, yani angemwekea vizuizi. Sasa unakaa tu hapo. By the way, kuna watu wanakaa makanisani sikupenda, kwenye hakuna ukweli. Akijaribu wewe ni shahidi. Hapo nyuma nyuma ulikuwa unaona mtu akijaribu kuwa na ndoto, si watu walikuwa wanasimwa. Sizungumzi kanisa letu hapa. Watu wanasimwa. Mtu anakuja anasema manabii hapa, wengine wanaota ndoto hivi, sijui wengine mpaka hata nabii sikasimwa, watu wakatishiwa kanisani. Manabii wenye walikuwa wanatoa unabii wakanyamaza. Wewe ni ati wewe ni mchungaji, sasa vile Joshua anakuja ati analeta ndoto, anataka kunisema sema maneno hapa na kunyamasisha na kutishia vile, na kujua nikishakutishia sasa unaanza kujua ai we, hey, kama ni cheo nitafuliwa cheo, sasa nitakaa mtu wa kawaida nini. Sasa kwa sababu huna ukweli inabidi ufanye nini? Tulie. Sasa wewe ufuate tu vile mambo yalivyo. Haeri mahali ambapo unaweza ukasimama ukajieleza, ukasema hapa sijaelewa, hapa mimi naona bado itanikalia sawa, mnaweza mkanisaidiaje? Haleluya. Kuna mahali huwezi. Kuna mahali huwezi, mhubiri hawezi hubiri ukainua mkono. Hata kwambia unaleta interruption kwa ibada, utani confuse. Utani confuse. Sasa anataka tu, maana ona wewe umeenda mahali ndugu. Mtu wewe umekuja tu kwa ibada, unataka kutoka hapo umefurahi. Unaanza kusikia ya, kuna wengine wameshikwa na madhabahu, wamefungwa hata waendelei, oh sijui nini, wanakaa simu, sijui nini, wamekaa kwa kunywa, sijui madawa, vitu mingi. Unakaa mpaka unamwambia pastor, nina swali. Hii kuna kitu umetaja. Sasa shida iko wapi? Ni mtu akinywa pombe kuna shida wapi? Sasa badala ya kuelezea, anaanza kuambia kijana, chunga. Malaika wa Bwana wako hapa. Chunga kitole chako kisikauke. Usimnyoshe masiwa Bwana kitole, utamconfuse mtumishi. Unanyamaza kimya. Maana anajua mambo naye yauliza yana ukweli. Sasa anashindwa, ataeleza, ataonekana alikuwa muongo. Haleluya.
Siku ingine huwezi uliza tena swali, unanyamaza tu.
Alafu sasa umeshatishiwa. Afadhali mali utainua mkono useme pastor, sasa wewe umetaja madhabahu, mambo ya madhabahu yametoka wapi? Umeyatoa wapi wewe? Ma una right ya kuuliza. Mikutano ya Yesu akifundisha watu, wanafunzi walikuwa wanauliza maswali. Hata Mafarisayo wenye hawajaokoka walikuwa wanakuja wanamuuliza maswali. Haleluya. Ibada inafaa uulize, ukisikia swali unainua mkono juu, nina swali hapa sijaelewa. What about na hapa kuna kaje? Haleluya. Unaridhika. Haleluya. Si ati unahubiriwa tu ya. Niliwaambia tukisema kuhubiri sauti unaweza hubiri. Yesu anakuja, oh, nakwambia baraka zako zinakuja, utatembelea juu, utatembelea juu, gari lako ndio hilo naliona. Oh my God, naona madhabahu yakivunjika, ulikuwa umeshikiwa nyota yako, naona nyota yako ikirudi, naona maisha yako yakiendelea. Unasema tu hey, preach the gospel, hey, hey, hey. Utang'arishwa, utapakwa mafuta na Bwana, watu watakuheshimu, waliokuchukia watakusalimia kwa heshima. Sema yay.
Kwa jamii utaheshimiwa.
Kwanza ukisikia utaheshimiwa, utatembea na watu wakubwa. Utaenda kwenu mtu wa kwanza na gari. Najua mama yako Zako umesaulika, ni wakati wa Bwana, oh my God, aweze kufanya uonekane. Watakupigia simu baada ya ibada hii, kuna hela utashika, na kwa sababu ya hizo hela watakupigia simu. Sema haleluya. Kiti unasikia kimechamuka moto, unasimama mpaka kwa pulpit unasema pastor, endelea tu, endelea tu, endelea tu.
Unaweka hapo hela.
Hela unaangusha hapa kwa pulpit. Na hata hukuwa na kakitu, lakini nimekusisimua mpaka 50 yenye ulikuwa utumie fare unaniachia hapa. Cheza wewe. So by the way, injili si kupasa sauti. Injili ni kuwafundisha watu waelewe. Haleluya. Watu waelewe unasema nini. Watu waelewe wokovu ni nini. Haleluya. Watu waelewe wokovu ni nini. Watu waelewe Kristo. Maandiko yanasema kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya makosa yetu. Kilichofanya Yesu afe ni kwa ajili ya nini? Ya makosa yetu na dhambi ama dhambi zetu. Haleluya. So Yesu alichukua dhambi za ulimwengu akaenda nazo msalabani. Yesu akakufa, siku ya tatu anafufuka ili kwamba tuhesabiwe nini? Haki. So yeye asiyekuwa na dhambi alifanywa kuwa dhambi kwa ajili ya nani? Yetu sisi. So dhambi zetu zilimuua Yesu. Haleluya. Lakini leo Yesu yuko kaburini, Yesu alifufuka, Yesu yuko hai. Haleluya. Sasa tunamtangaza Yesu aliye hai, anayekaa ndani yetu, aliyetusamehe, aliyeondoa dhambi, aliyetuosha. Haleluya. Yesu aliyetangaza msamaha milele. Yesu aliyesema kwa sababu tulikuwa tumeanguka dhambini, tulikuwa hatuwezi, tulikuwa hatuna nguvu, lakini Bwana akaja kutupa nguvu. Haleluya. Alikuja kufanya kitu ambacho hatungekiweza. Nashangaa, unajua Friday watu wanaenda kumsulubisha Yesu. Watangoreni pamoja. Kuna hata Yesu wao pia mwingine. Tumeona Yesu anaenda kusulubishwa sana. Akiwemo Watongoreni ama Tongareni. Watangoreni ataepa. Si aliwaambia alishaepa?
Na huyo aliepa, aliepa kitambo.
Alafu sasa huyu hawezi kaa hapo. Hawezi kaa. Alishaepa. Watu watamweka msalabani. Lakini by the way, watu wanaenda kusulubisha Yesu. Alafu Friday kaburini watamsika Friday. Watamsika Friday jioni. Saturday, Sunday, Monday anafanyaje? Atafuka asubuhi. Ndio waokoe sasa. My friend, Yesu alikufa tu mara moja. Ona, tunapozungumzia kufa kwa Yesu, tunazungumzia Yesu aliyekuwa Israeli. Yule alikuanga kule kwa Wayahudi Israeli.
Si Watongore.
Si Watongoreni. Yesu wa Nazareti. Hebu niwapee tu ka story vizuri. Yesu tunayemnena alikuwa Nazareti kabisa, alisaliwa na mwanamke anaitwa Maria. Mariamu. Yeah. Alimzaa katoto, alisalia kwa hori la ng'ombe. Yesu huyu akasaliwa kabisa kijitoto, akakuwa, alikuwa ananyonyeshwa kama sisi tu vile unavyo hawa inanyonya hivyo, mpaka akakuwa mkubwa, mpaka akakuwa mtu mzima. Huyo Yesu akaanza kuhubiri Injili. Huyo Yesu ndiye alikuwa ni Mungu aliyekuwa amekuja kuokoa wanadamu hapa duniani. Huyo Yesu alipoenda msalabani alikufa mara moja. Alikufa mara moja, akasikwa mara moja, akafufuka mara moja, na ikaishia pale. Haleluya. Hilo tukio limebaki limesimama kwamba Yesu alikufa, akasikwa, akafufuka siku ya tatu. Haleluya. Hafi tena. Hafi tena. Hata utamtoa. Yesu hakufi, hakuwa anakuja. Yesu hakuwa roho akakufa rohoni, alikuwa mtu ndio akafa. Haleluya. Alikuwa mwanadamu kama wewe. So mkitaka kuniambia Yesu atasulubishwa Friday, nileteni Yesu wa Nazareti. Hata mimi nimsulubishe leo.
Hata mimi nimsulubishe leo. Mwambie wewe unahitaji kufa kwa ajili ya dhambi zetu wewe. Wewe tumpe ngoto. Afe tumuone. Lakini kama yuko tunajua alikufa. Biblia hii Biblia huwezi patilisha. Mimi nashangaa ukiniambia Yesu atasulubishwa Friday, na hii Biblia inaniambia Yesu alisulubishwa kitambo miaka 2000 iliyopita. Sasa Friday ni upi? Wewe unakumbuka mauti ya mtu, mateso ya mtu? Haleluya. Tunatangaza mateso ya Yesu kwa sababu ilikuwa ni kwa ajili yetu. Haleluya. Sisi hatukumbuki, tunatangaza ni halisi, yalifanyika. Haleluya. Maana kwa hayo mateso tumesamehewa, tumeokolewa. Haleluya. Haleluya. So ukiamini kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi, Yesu wapi? Aliyekuwa Nazareti, si huyu mwenye wa Friday. Wa Friday mimi sijui ni upi, lakini nasema Yesu aliyekuwa Israeli, aliyesaliwa na Maria katika hori la ng'ombe. Ukimwamini yeye kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu, alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Wow. Alipoingishwa kwenye kaburi, akakaa siku tatu akachomoka tena. Leo yuko wapi? Kwa wote waliomwamini walimpokea yeye. Haleluya. Anakaa ndani ya roho zetu. Haleluya. Amekaa ndani ya roho zetu, amefanya makao ya milele. Yesu ameunganika na sisi, tumeunganika na yeye, tumekuwa mwili mmoja, nimekuwa roho moja. Haleluya. Sisi ni roho moja katika yeye. Haleluya. Haleluya. So tutaendelea, sitaki tuendelee zaidi ya pale, tutaendelea hapo hapo kwenye tumeajia kuweza kuona Samueli alipitia masumbufu kwa sababu halikuwa chamfahamu Bwana bado. Tutaendelea pale mpaka tufikie kule tutafikia. Haleluya. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Haleluya. Haleluya. Sema katika jina la Yesu, Bwana amenisamehe kupitia kazi timilifu ya Yesu Kristo. Bwana amenitakasa kupitia mauti yake, ukiongeza ufufuo wake wa siku tatu. Yesu ameniondolea dhambi. Leo ananiita mtoto wake. Mimi ni mwana wa Mungu, si kwa sababu ya juhudi zangu, ni kwa sababu ya kile alichokifanya, ni kwa sababu ya mateso yake, ni kwa sababu alifufuka. Amefanya makao ndani yangu, ameunganika ndani ya roho yangu, amenisafisha na kunitakasa, ameniosha kabisa, ameniondolea dhambi na maovu. Leo mimi ni mtakatifu, mwana wa Mungu aliye hai. Nesa nikasema kwa roho, nesa nikatembea kwa roho, kwa sababu mimi ni wa rohoni. Mimi si wa mwilini tena, mimi ni mtu wa roho, kwa sababu huyo roho anakaa ndani yangu ambaye anaitwa Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo nina nguvu za kucheka, nina nguvu za kufurahi, nina uwezo wa kumshangilia. Unaponiona ninafurahi, ni kwa sababu amefufuka, yuko hai ndani yangu, yuko hai ndani yangu. Bwana wa mabwana. Tusimame. Amen, amen, amen.